Ilivyo hapo awali nilikuchagizia kuhusiana na masuala mazima ya takwimu kwamba tutazungumza na Rais wa takwimu Tanzania Anual Binde. Niko naye hapa tunapiga story nyingi sana, usiondoke. Mwanzo mpaka pale tutakapotamatisha. Brother, mambo?
Shwari, habari ya kazi?
Salama wazima.
Tuko vizuri alhamdulillah.
Kazi kwako zinaendaje?
Kazi lazima zifanyike na ni kitu kizuri kama kazi zinafanyika na watu wanazipenda. Kwa hiyo hakuna namna, ni kuendelea kufanya kazi kwa ubora na ubora zaidi.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya takwimu, then baadaye tutaenda kuzungumza kuhusiana na tetesi za usajili. Umekuwa mtu ambaye unafanya jambo zuri sana kwa hapa Tanzania mpaka kupewa cheo cha urais wa takwimu wa taifa la Tanzania. Changamoto kubwa unayopitia kwenye kufanya kazi hii na ilikuwaje ukaanza na hii idea ya kukusanya takwimu kwenye michezo ya mpira?
Ya idea si kama ni ngeni, takwimu zilikuwepo hata kabla ya mimi kuzaliwa. Takwimu zilikuwepo na nilichokifanya mimi ni kuzirasmisha tu kwamba hichi mnachokiona kinaweza kikatumika kwa vingine na vingine, na kwa sababu wenzetu kwa Ulaya walishatangulia na wakawa wanafanya hivi vitu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kuongeza vitu ambavyo labda vilikuwa vina miss, kwa sababu tulikuwa tunajua Azam TV wanafanya kazi nzuri na takwimu walikuwa wanazitoa, na labda zile za mchezaji mmoja mmoja na vitu vingine vidogo vidogo vingi ambavyo watu walikuwa kama wana ignore small details, ndio ambazo mimi nilikuja kuziongeza, na nafurahi baada ya mimi kuanza hivi kuileta kwenye media na watu wengi kusikia, nimeinspire vijana wengine wengi wameingia na wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi nafurahia kazi anayofanya Gabriel Johnson yuko TFF pale, nafurahia kazi anayofanya Pancras Remi yuko sasa hivi yuko bodi ya ligi ya moja soka takwimu, mpira mwingine mpira takwimu, na vijana wengine. Kuna kocha Mwagama pia ana deal, ana analyze takwimu za makocha, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kama umeona hivyo, maana yake tumeanza kuwa wengi na ni kitu kizuri, na naamini vijana wengine wengi watakuja. Wakija, ligi ni kubwa, ina maeneo mengi, tukifanya kwa pamoja, kila mtu akagusa eneo fulani, nadhani competence itakuwa kubwa zaidi na tutafanya kitu bora zaidi ya hapa. Lakini na huko tunakoenda teknolojia inazidi kukua, ni kitendo cha kuichukua kwa wenzetu na kuileta hapa, na tayari imeshaanza. Kuna kampuni moja nilikuwa nayo katika maongezi inaitwa Instats, au wanafanya video analysis dunia nzima, wanafanya kazi na Man City, wanafanya kazi na Bayern Munich, wanafanya kazi na vilabu vingi vya Ulaya ambavyo tunavijua kama hivyo ni vichache. Kwa hiyo kama tutaenda pazuri, maana yake teknolojia itakuja Tanzania na mambo yatakuwa mazuri zaidi, lakini ilikuwa lazima tuanzie somewhere, na nilianza katika mazingira magumu yalikuwa, na ilikuwa ngumu sana kuaminika kwa Watanzania, lakini naamini sasa hivi watu wengi wameamini na hiki ambacho nakifanya watu wanakiona. Tunashukuru Mungu na waendelee kutupa support sisi ambao tunafanya hivi. Sio kwamba unaweza ukakosea moja mbili utakuona unadanganya sio nini. Ni namba nyingi, inabidi ufanye vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini tunazidi kuangalia changamoto ni zipi na tunaziondoa. Ukiangalia nilivyoanza msimu ule na sasa hivi ni tofauti, na naamini msimu ujao inshallah Mungu akijalia uhai itakuwa ni tofauti zaidi. Kwa hiyo changamoto zipo na tunapambana nazo.
On field, wakati unafanya kazi pale kuchukua takwimu, unafanya ukiwa mtu mmoja, mkiwa wawili, mkiwa wangapi, na changamoto ipi kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo ukasema hii kazi sidhani kama nitatoboa?
Kila kazi na changamoto, na mimi siwezi kusema changamoto kubwa mpaka nikata tamaa, hapana, kwa sababu mimi na passion na hii kitu na naifurahia, na hata nikiwa field na angalia nataka nini, kwa sababu huwa naandaga production yangu before. Kwa hiyo siwezi kuchukua takwimu za kila kitu, na angalia vitu ambavyo navitaka husika labda kwa ajili ya kipindi changu, lakini mara nyingi nimekuwa nikikaa nazirudia mechi za kwa kutumia Azam TV na kukusanya takwimu za timu nyingine ambazo nakosa kuziangalia. Kwa hiyo kuna takwimu nyingi, mambo ya chance, mambo ya mashoot on target, mambo ya dribbling, mambo ya unaweza ukaona kwenye TV ukasema okay, hiki ni hiki, hiki ni hiki, kukupa the whole picture ya mpira wetu Tanzania. Kwa hiyo hiyo imenisaidia, na sasa hivi nashukuru nimeigusa karibia kila timu na ABC ya kila timu katika kichwa changu. Kwa hiyo kazi ni kubwa, lakini haiwezekani, lazima ifanyike na watu wa kufanya ni mimi na watu wengine. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye nafanya.
Sawa. Tuzungumze kuhusiana na kocha wa Simba mpya ambaye amepewa kandarasi ya hivi juzi tu. Tuzungumze on number. Ni mwalimu ambaye ana mafanikio kwa kiasi gani na amefika level gani mpaka sasa ambako Simba inampa mkataba?
Nakumbuka kwenye show nilitoa CV yake, ni mwalimu mzuri kwa maana analijua soka la Afrika, na pia ukiangalia kafika nusu finali na Wydad Casablanca, amefika robo finali pia na RB Belouizdad wale, Amefika na De Agosto ile ya Angola. Kwa hiyo unaweza ukaona ni level ya juu ya mafanikio ambayo Simba hajawahi kufika. Kwa hiyo yeye ana experience na anajua alifikaje. Kwa hiyo kuchukua ule uzoefu na kuleta katika klabu ya Simba itawapa kitu kizuri. Ni tofauti na Pablo ambapo walimwamini na akawa na mazingira mengi mapya, kwa hiyo akawa ana ugumu kwa aina fulani kuweza kupambana na zile changamoto, kwa sababu kitu kiwa kipya mpaka uje ukizoee, sio leo. Kwa hiyo sina wasiwasi kuhusu ndani, kwa sababu ameshachukua akiwa Algeria, amechukua akiwa Angola na vilabu vingine Al Ahly wale wa Baharini na vilabu vingine vingi. Kwa hiyo katika klabu bingwa Afrika ndio ambacho nadhani Simba wamefocus hapo. Michezo almost 26 kacheza, michezo 12 akishinda, michezo 10 akisare, michezo 4 amepoteza. Kwa hiyo si takwimu mbaya sana kwake, na mazingira yetu na wana Simba na viongozi wanajua soka la Afrika linataka nini, na yeye mwenyewe kocha anajua. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa na pressure kubwa sana akija Tanzania na kuanza kufanya kazi. Sidhani kama atakuwa na pressure hiyo, kwa sababu mazingira ya soka la Afrika at least anajua. Kikubwa ni labda Simba wampe kile ambacho mwalimu anakihitaji ili aweze kufika katika nchi ya ahadi, kwa sababu kama umeletwa ni mwalimu alafu hauna vitendea kazi kwa maana ya wachezaji na mazingira rafiki ya kazi, anaweza kafeli vile vile, kwa sababu ukiangalia wenzetu De Agosto kiuchumi wako vizuri, au Waarabu Belouizdad wako vizuri, na ukiangalia Wydad Casablanca kiuchumi wako vizuri. Kwa hiyo inawezekana naye akamwekea mazingira hayo na akawapa mafanikio Simba.
Contract ya mwaka mmoja inatosha mwalimu kufanya input ya kile ambacho anataka kufanya na kika click.
Ukiangalia Simba katika misimu mitano wameweka makocha 6. Kwa hiyo mimi kwa namna moja naweza nikawa nawaelewa Simba kwamba wameshawapa miaka miwili, miaka mitatu walimu na bado hawakufika malengo yake. Labda mwaka mmoja wanaweza kama wamempa malengo fulani ayafikishe, alafu then wanaweza waka extend contract. Tumeona Mwalimu Nabi sasa hivi ana extend contract baada ya kufikia kile ambacho amekifikia, lakini naye alipewa mwaka mmoja tu. Kwa hiyo kwenye project, kama una project ya muda mrefu mwaka mmoja haitoshi, lakini hatujui kwenye makaratasi wamekubaliana nini kati yake kocha na Simba, lakini kiuhalisia mwaka mmoja unaweza kuwa hautoshi na unaweza ukawa mzuri vile vile. Gomez aliingia muda gani? Alikuta timu katikati, akaingia, akakliki, akaenda mpaka akafika hapo alipofika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni bad move kwa Simba na inawezekana ikakliki vile vile. Kwa hiyo muda ni mwalimu mzuri.
Top 4 ya Tanzania bara mpaka sasa ambapo ligi imekwenda kutamatika msimu huu, Yanga, Simba, Azam pamoja na Geita Gold wamemaliza hapo. Msimu ujao kama mambo yataenda vibaya kwa Coastal Union, hao ndio ambao watakwenda kushiriki michuano ya kimataifa moja kwa moja. Si ndivyo? Ilivyo hivyo. Unafikiri Geita Gold na Azam, tuache Simba na Yanga ambao ni top up. Geita Gold na Azam watakwenda kufanya challenge yote kule kwenye michuano ya kimataifa ambako wataenda next season?
Kwa Geita Gold itakuwa ni experience ya kwanza, kwa hiyo mimi siwezi kumpa pressure kubwa. Anaweza akafanya kama alivyofanya biashara, alivyofanya Namungo akafika hadi makundi, lakini sina expectation kubwa sana kwa Geita. Ila kwa Azam bado tunamdai kwa sababu anakuwa akishiriki mara kwa mara na almost mfululizo ameshiriki hapa. Kwa hiyo anajua njia zote za kuingilia na soka la Afrika likoje. Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa afanye kama ambao wanafanya wengine, asiende kama underdog. Ni timu ambayo ina experience. Ukiangalia ukanda wa CECAFA, Azam inatambulika, imeshikwa hadi makombe. Kwa hiyo hatumdai achukue kombe la CAF Champions League, la Confederation League, lakini tunataka afike somewhere ambao kila sema okay, Azam amefika hapa na uwekezaji wake ana deserve kufika pale, lakini sio raundi ya kwanza raundi ya pili katoka, au hata makundi mtu afike, au akifika makundi anaishia hapa. At least sasa Azam aanze kufikiria kutoka makundi na kuelekea mbele. Robo finali, nusu finali si kitu kibaya katika level aliyopo kwa sasa. Si mgeni tena Azam, si timu ndogo, ina muda mrefu na inaweza ikafanya kitu.
Performance ya George akiwa Geita Gold this season imekuwa nzuri sana, top scorer wa ligi. Tunamuona George msimu unaofuata akiwa na performance ile au ni probability?
Tumuombee awe na afya njema na hiki ambacho anakifanya kiendeleze, kwa sababu kwa mastrika wa Tanzania tumeshashuhudia wengi wanakuwa hawana consistency, ndio kitu ambacho kina wakosti. Ukiangalia George ana goli ngapi? 17. Lakini msimu ule 2019 2020 Salima yeye alikuwa na goli 18. Tunakumbuka alikuwa second top scorer akiwa nyuma ya Kagere, lakini alipofika alikuja KMC, si timu kama ina pressure kubwa sana, Lakini alimaliza na goli moja tu msimu mzima. Kwa hiyo hichi ambacho anakifanya George ili awe katika klasi yake, ajitengenezee daraja lake, inabidi aendelee kukifanya. Aendelee kufunga, aendelee kutengeneza nafasi kwa sababu msimu huu umekuwa mzuri sana kwake. Kwa hiyo na misimu ya nyuma alikuwepo hakufanya hivi. Kwa hiyo bado watu tuna doubt kwamba okay, ubora huu ataendelea nao, lakini anatakiwa sisi ambao tuna doubt to prove wrong kwamba mimi quality yangu ni hii na msimu ujao nitafanya kama hivi na misimu inayofuatia nitafanya kama hivi. Regardless wapi ataenda, lakini pia kama ataondoka Geita maana yake atahitaji adaptation time kwa huko anakoenda na timu inacheza vipi, inamtegemea. Ukiangalia kama Geita hana pressure, anaweza akapata nafasi 3, 4, 5 akatumia moja na maisha yakaenda na hakuna mtu ambaye atamdai. Lakini unaweza ukaenda sehemu nafasi unaweza ukapata 2, 3, pressure ikawa kubwa, confidence ikapotea, mwisho wa siku ukapotea. Kwa hiyo George kwanza tumpongeze. Si kitu kidogo alichokifanya, ni kitu kikubwa kwa mchezaji mzawa, kwa timu ambayo imepanda daraja, kwa timu kariba ya Geita ambayo haina uzoefu mkubwa wa ligi na amefika pale. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri na ametuheshimisha Watanzania kwa sababu misimu kadhaa hapa mastreka wa nje ndo walikuwa wanachukua chukua viatu. Msimu uliopita ni Boko, sawa, ni Mtanzania lakini yupo katika top level. Lakini kwa vilabu vya kawaida tofauti na Yanga na Simba, mara mwisho ilikuwa nini? Nakumbuka ni Abdulrahman Musa alivyotai na Simon Msuva, lakini baada ya hapo ilikuwa ni Simba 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 mpaka amekuja kuingia Mpole. Kwa hiyo lazima tumpongeze na ni kitu kizuri. Kwa hiyo huku aliko ajipige makofi matatu kifuani kwamba yeye ni mwamba, si kazi ndogo kuweka mpira nyavuni.
Ukiwauliza wadau wengi wa michezo, George na Mayele wataenda na Fiston Mayele, lakini based on number George is up goli 17, Mayele is down goli 16. Why Mayele na George?
Ndio top performer ambao wameonyesha msimu huu wa ligi. Huwezi kuwa ignore watu. Lakini pia ukiangalia eneo lingine Lusajo kafanya vizuri, goli 10, assist 6, goli 16, si kitu kidogo. Kwa hiyo namba zidanganyi na ndio ambazo zinaweka pale. Kuna mtu anaweza akawa amefanya vitu vingi sana uwanjani, lakini mwisho wa siku watu watakumbuka kwa striker ni tunakumbuka magoli tu. Hata umempiga mtu tobo, umempiga mtu kanzu, watu watakumbuki magoli. Kwa hiyo lazima hao wawe katika midomo ya watu kwa sasa, na hata katika tuzo sitoshangaa mmoja akiwa MVP, sitoshangaa alichukua Boko MVP na alikuwa top scorer pia. Kwa hiyo inawezekana msimu huu ikajirudia hivyo hivyo, lakini msimu ule Chama alikuwa extravagance, alionyesha vitu vya tofauti kabisa na akawa MVP wa Tanzania. Kwa hiyo msimu huu unaona viungo kidogo wamedrop. Ukiangalia namba zao si nzuri sana, kwa sababu hata ukiangalia katika ile chati ya ambao wana assist ndio sehemu ambao tunaweka viungo wengi. Yupo Abdulrahman Musa ana 5, huyu ni mshambuliaji. Ana 6. Lusajo ana 6, ni mshambuliaji. Mayele ana 5, mshambuliaji. Shabani Juma ana 5, huyu ni beki. Sako ana 5, huyu ndio kiungo pekee ambaye unaona ameingia ambaye yupo katika position ya na ni kiungo mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo viungo katikati msimu huu unaona kidogo hali haikuwa nzuri. Tuangalie msimu ujao, lakini ligi ilikuwa ngumu, unaona ushindani ulikuwa mkubwa. Na imagine hakuna timu ambayo imepata kipigo kikubwa zaidi ya goli 4 msimu huu. Hatujaona 5, hajashuhudia 6 wala 7, tofauti na msimu ule ambao Mwadui alikuwa anapokea vichapo, alipokea kosti kwa Simba, ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona hata uwiano wa magoli umekuwa mdogo, na mechi ambayo imetoa magoli mengi ni magoli 6 tu, ambao ni 3-3, 4-2, unaweza ukaona range hiyo. Hat-trick ziko 3 tu. Unamwongelea Kichuya, unamwongelea Jeremia Musa, Jeremia Juma, unamwongelea Idrisa Mbombo wa Azam. Kwa hiyo unaweza ukaona yani ufungaji kidogo umekuwa mgumu, manake ligi imekuwa ngumu na mabeki wanafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na kama ligi inaongeza ushindani, manake quality ya wachezaji inapanda juu, kipanda juu inasaidia timu ya taifa na maeneo mengine.
Kwako Fiston Mayele, George Mpole, pick one.
Kwa msimu huu mimi naondoka na George Mpole kwa sababu yupo katika timu ya wachezaji wenye quality ya kawaida na ameweza kufanya vile vitu vyote, na ukimwangalia touch zake anafunga ndani ya boksi, nje ya boksi, magoli ya vichwa na kila kitu.
Why?
Mayele ana luxury zote. Ukiangalia una Bangala nyuma, una Ucho, una Morocco, una nani, quality ziko tofauti, lakini ameweza kuibuka pale. Mimi msimu huu naondoka na George Mpole.
Unaungana na Zakazakazi kwamba Mayele ni wa kawaida sana.
Mayele sio wa kawaida, ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri kwa sababu ingekuwa wa kawaida kila mtu angekuwa na goli 15, 16, 17. Wale wamejitokeza wawili, na angalia ushindani wao umekuja kuamuliwa na mechi ya mwisho. Kwa hao sio wa kawaida.
Katika ligi ya Bongo au ni top players ambao ligi hii msimu imewatoa. Kwa hiyo lazima tumpe heshima yake. Na usiangalie tu magoli kwa sababu anayo 17, 16 kuzidi na Mpole. Angalia hata jinsi anavyocheza. Angalia aina ya magoli ambayo anafunga. Yameipa pointi ngapi Yanga? 50% ya magoli ambayo amefunga yameipa ubingwa wa Yanga. Sawa. Mayele na goli, Yanga amefunga goli 49. Mayele amefunga goli 16, assist 5, goli 21. 49 toa 21 ni ngapi unapata? 20, almost 29, 28. Kwa 28 nzima wamechangia wachezaji wengine wa Yanga. 21 Mayele peke yake kutoka mguuni kwake. Huwezi kusema mtu wa kawaida. Nani ana takwimu kama hizo pale Azam? Idrisa Mbombo na Kola ndo wao unaona wana goli 9. Ana goli 9 Kola ambaye yuko sawa na Mateo Anthony wa KMC. Kwa hiyo unaweza ukaona lazima tu appreciate. Najua kuna utani kuna nini, lakini kwa level ambayo wameweka Mayele na Mpole msimu huu lazima tuwape respect yao.
Kwa Zaka ametuchukua.
Zaka ni msemaji na ni afisa habari, ni rafiki yangu, tunaheshimiana, lakini ukiangalia kuna vitu fulani anavifanya, uhalisia anaujua, uhalisia anaujua, lakini hata mimi nilivyokuwa afisa habari kuna baadhi ya vitu nilikuwa naweza nikavitwist hivi na hivi ili game ipendeze, na ndio maana ukiangalia bato yake yeye na Bumbuli na Ahmed Ali, unaona kuna ladha fulani ya soka inakuwepo nje ya pitch. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kawaida. Sio yani ni maoni yake, mimi naheshimu na mimi nimetoa ya kwangu. Naamini ataheshimu. Sawa, lakini kwangu mimi siwezi kusema kawaida Mayele, siwezi kusema kawaida Mpole. Au ni matop. Waliobakia wengine wote ambao namba zao ziko chini yao wanaweza kawa kawaida.
Nikushukuru Anwar.
Shukrani.
Huyo alikuwa ni Anwar Bin, rais wa takwimu Tanzania, amechagiza kwa namna moja au nyingine maoni yake kwenye kile ambacho anakiona. Mwendo mzima wa mpira wa miguu Tanzania tumebase sana on numbers, kama jinsi ambavyo wazungu wenyewe wanakuambia numbers don't lie. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni tena odha Diego Laxy TV, subscribe, nyuma kamera ni Dezi. Kwa wakati mwingine.
Majirani!